Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekizungumza. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba wiki iliyopita Diamond Platnumz alimake headline kupitia mitandao ya kijamii kutokana na tukio ambalo alikuwa amelifanya. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Diamond sasa hivi bwana, tokea alivyoondokaga Mwarabu Fighter, basi moja kwa moja akapata mlinzi mwingine, na huyu hapa bwana anaitwa Onesmo Rupia. So Onesmo Rupia bwana amekava nafasi ya Mwarabu tokea kipindi ya Mwarabu alivyoacha kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Onesmo amekuwa ndiye mlinzi official bodyguard wa Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana. Ukiimagine ni tokea kipindi kile Harmonize akiwa bado yuko WCB. Unaelewa? Kwa hiyo ndo kipindi ambacho Onesmo Rupia ameingia kazini kwa Diamond. Umeona? Kwa kifupi ni kwamba Onesmo amemlinda Diamond tokea Harmonize akiwa yuko WCB mpaka akatoka, and then Harmonize akaendelea kufanya vizuri akiwa yuko nje ya WCB mpaka leo hii Onesmo Rupia ndio official bodyguard wa Diamond Platnumz. Sasa Diamond amekuwa ameappreciate hilo ni zaidi ya miaka 5 sasa hivi, umeona eh? Kwa hiyo Diamond bwana akaamua kuonyesha appreciation yake kwa Onesmo kwa sababu ni bodyguard, amekuwa ni rafiki, wamekuwa mpaka wakishirikiana kwenye swala zima la kupromote kazi, umeona eh? Kwa mfano Harmonize akito, sorry, Diamond akitoaga kazi, Onesmo Rupia naye pia amekuwa akifanya challenge kwa sababu Onesmo naye pia ameonyesha uwezo mkubwa sana katika upande wa dance. Kwa hiyo ni bodyguard ambaye ana uwezo wa kudance. Kwa hiyo huwaga anatumiaga skills zake za kudance kwenye upande wa kuperform zile dance challenge ambazo Diamond huwaga anatoa baada ya kurelease nyimbo zake. Lakini kitu kingine ni kwamba Onesmo amekuwa akificha siri nyingi sana za Diamond, kwa sababu Diamond kila sehemu ambayo anayoenda Onesmo naye pia amekuwa yuko karibu naye. Kwa hiyo pia vile vile ni kwamba Onesmo amekuwa akificha siri nyingi za Diamond Platnumz. Sasa kuonyesha appreciation ni kwamba Diamond akaamua kumnunulia gari mpya kabisa, brand new, aina ya Toyota Alphard kwa ajili tu kama vile kumpongeza au kumshukuru kwa nafasi ambayo amekuwa akiplay katika maisha ya Diamond Platnumz kwenye upande wa security wise. Umeona? Kwa hiyo Diamond alimzawadia Onesmo gari aina ya Alphard, gari nzuri sana, very comfortable, iko very comfortable, lakini pia ni gari fulani hivi kubwa ambayo Onesmo anaweza hata akatoka na familia au na washikaji zake mule ndani kibao. Kwa hiyo hivyo ndivyo Onesmo alichofanyiwa na Diamond. Sasa Mwijaku bwana alikandia sana kitendo cha Diamond kuita waandishi wa habari kwa lengo tu la kuonyesha kwamba anamkabidhi bodyguard wake gari. Umeona? Kwa hiyo Mwijaku alimock hiyo situation, akasema kwamba gari yenyewe Alphard alafu unaita waandishi wa habari kukabidhi mtu. Kwa hiyo Mwijaku alimmock Diamond. Lakini leo ni kama vile Mwijaku ameona kama vile ni inspiration kwa Harmonize, kitu ambacho Diamond alichokifanya kwa bodyguard wake, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameweka posti ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko amesimama na Mudi Mnyama, na tunafahamu kwamba Mudi Mnyama bwana ana history ndefu sana na Harmonize. Umeona Mudi Mnyama mwenyewe ana gari yake Verosa, nadhani kama sio Verosa ni Mark X. Umeona hiyo ni gari ambayo amenunua yeye mwenyewe, lakini kwa mujibu wa Mwijaku amedai kwamba Mudi amekuwa akimtumikia Harmonize kwa muda mrefu. Mudi amekuwa ni bodyguard wa Harmonize, very loyal kwa Harmonize kwa muda mrefu. Umeona kwa takribani zaidi ya miaka 5 vile vile, almost tano au sita. Umeona tokea Harmonize akiwa yuko WCB, Mudi alikuwa ni bodyguard wake. Na sio tu kwamba Mudi ni bodyguard wa Harmonize, Mudi na Harmonize wanafahamiana tokea Harmonize bado hajatoboa kimziki. Umeona? Kwa hiyo hii imepelekea Mwijaku kuguswa na kazi ambayo Mudi amekuwa akiifanya kwa Harmonize kama bodyguard, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya mabodyguard huwaga tunawaona pande zote mbili, sometimes unawakuta kwa Harmonize, sometimes unawakuta kwa Diamond, lakini Mudi huwezi ukamkuta sehemu nyingine yeyote zaidi ya Harmonize. Kwa hiyo ni personal bodyguard wa Harmonize na wamekuwa wakisafiri nchi nyingi tu wakiwa pamoja kama the way ambavyo Onesmo alivyo kwa Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku amekuja kusuggest kwamba ni jambo la heri na la busara kabisa iwapo kama Harmonize ataonyesha pia appreciation kwa Mudi kama the way ambavyo Diamond amefanya, yaani amnunulia hata gari pia kama Diamond alivyofanya kwa Onesmo Rupia. Kwa hiyo hapa Mwijaku ameandika hivi kwamba ni wakati wa Konde Boy Harmonize sasa Kumzawadia Mudi gari ya Range na sio Noah kama bouncer wa Mwambino. Do it big boss. Team Konde linawezekana. Hicho ndo kitu ambacho alichoandika Mwijaku kwamba huu ni muda sahihi kabisa wa Harmonize kumzawadia Mudi gari, na anataka Harmonize amzawadie gari Mudi aina ya Range Rover na sio gari ya Toyota kama the way ambavyo alivyofanya Diamond. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mwijaku bwana amesuggest aina ya gari ambayo Harmonize anatakiwa amzawadie Mudi Mnyama kwa kuwa bodyguard wake kwa muda mrefu, na ampige amuovertake kidogo au amzidi Diamond. Diamond amempa bodyguard wake Alphard ambayo ni Toyota, lakini yeye huku Mwijaku bwana anataka Harmonize amzawadie Mudi Range. Sasa kuna peji nyingi pia zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna peji hapa wameandika kwamba baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kumzawadia bodyguard wake Onesmo Rupia gari aina ya Alphard, DC Mwijaku ametamani CEO wa Konde Gang Harmonize TZ kumzawadia gari aina ya Range kwa bodyguard wake Mudi Mnyama. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Mwijaku bwana, swala hilo alilolizungumza lime make headline na wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na suggestion ya Mwijaku kutaka kwamba Harmonize amzawadie Mudi gari aina ya Range Rover tofauti na Diamond alivyomzawadia bodyguard wake Onesmo Alphard. Hapa kuna bidada hapa anaitwa Miss Reni amekuja amecomment anasema kwamba ila Mwijaku na Mwambino msiwaingilie kabisa, usishangae kesho ukamkuta anatangaza tena Wasafi Bet. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana oi, hii itakuwa ni kali. Kuna mtu anasema kwamba bwana hii ilivyo sidhani kama itatokea. Harmonize ni mchoyo, anapenda tu kuonga wadada na sio wana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli waliotoa haya, ngoja niachane na hiyo comment, haina maadili. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli amalize kwanza deni la CRDB au ameshalimaliza. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana mambo ya watu unayajua sana wewe. Kwa mtu amekuja kumuuliza hivyo Mwijaku. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli hii inapendeza sana kama atafanya hivyo. Yani kuna wadau wengine hapo wameona kwamba litakuwa ni hiyo issue ya aliyosema Mwijaku kwamba Harmonize amzawadie Mudi Mnyama gari aina ya Range. Kuna watu hapa wamekuja wamecomment kwamba itapendeza sana kama kweli Harmonize atafanya hivyo. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli kazi anayo, yeye asubiri tu atafute hela azichange change anunue yeye mwenyewe, sidhani kama Harmonize atamzawadia gari yoyote. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kuandika hivyo. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.